NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Niwatake hasa kwenye manyumba ya starehe pamoja na maeneo ya nyumba za ibada, kupiga kelele sio starehe. Kupiga kelele unazidi kuathiri afya za waumini wako, unazidi kuathiri afya za wadau wako, kama ni kwenye baa, kama ni kwenye nyumba ya starehe. Sasa faida unayoipata kwa sababu ya kupata waumini wengi au wadau wengi isikufanye uwe kipofu wa kuharibu afya za waumini wako. Unawafanya waumini wako wawe ni viziwi. Hata Mungu hapendi hilo. Ndio maana tunaelimisha, achana na kelele ambazo sio rafiki. Sayansi inatueleza na inatuelimisha. Ukizidi desibeli 60 wakati wa usiku huwezi kulala. Ukizidi desibeli 80, 90 unakuwa kiziwi. Na ukifika kwenye desibeli 100, mtu akikaa dakika 3 kwenye desibeli 100, dakika 3, huyo mtu anakuwa ni kiziwi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba afya za Watanzania wengi zinaathirika. Kwa hiyo kama tunataka kufanya ibada, tufanye ibada ambayo ni rafiki kwa mazingira, inayowafanya waumini wetu wawe na afya. Kama ni kwenye baa au nyumba ya starehe, tustareheshe watu warudi na afya zao manyumbani. Isiwe sisi ndio chanzo cha kuathiri afya za wadau. Kwa hiyo, kwa sababu sisi kama serikali tumelijua hilo, hatutasita kufungia, iwe ni baa, iwe ni nyumba ya starehe, iwe ni nyumba ya ibada, kuanzia wiki ijayo tunazifungia na tunakupa siku 30 uweke soundproof. Kama huweki soundproof, tunanyang'anya leseni ya biashara.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.